Tukaona tutoe mafunzo kwa watumishi wa afya nchi nzima, maana huwezi kujua inaweza ukaibukia wapi, na hasa corona hii, kwa sababu anaweza akaja mgeni akashuka sehemu moja ya nchi akawa amepita pale kwenye mashine yuko salama, lakini inahitajika siku pia 14 za tunaita kitaalamu incubation period. Lakini jingine, katika hivi vipima joto kuna malalamiko pia, watu wanasema tumepita airport hatujakaguliwa. Kuna mwingine anataka asimamishwe akaguliwe. Hizi thermoscanners zinakusoma hata, ndio maana zinaitwa walk through. Unapita, akikuona una shida atakusimamisha. Kama hujasimamishwa shukuru Mungu, maana yake huna tatizo. Maana sasa pia saa nyingine watu wanataka ndege ikishuka, na tumetoa maelekezo, hakuna kumwachia mtu yoyote. Lazima abiria, wasafiri wote wanaopita ndani ya nchi, viwanja vyetu vya ndege, mipakani, tuwakague. Kwa mtu usije kusema sijakaguliwa kwa sababu hujasimamishwa ukapimwa na kile cha mkononi. Kile kinaitwa walk through thermoscanner, kile kingine kinaitwa handheld cha kushika kwa mkono. Kwa hiyo hili nataka viongozi wetu wa dini niwathibitishie, sisi kama serikali tunaendelea kufanya kazi usiku na mchana. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tulikuwa na tatizo la wataalamu wa afya mipakani, tumeweza kuongeza 100 ambao tumewasambaza pia katika mipaka yetu.